Tunafahamu kwamba Juja wamepiga hatua sana, saizi wametuletea AI. Watu wanasema akili mnemba. Sasa hivi kuna AI wengi sana. Yaani AI ni mfumo ambao umemezeshwa vitu, yaani umemezeshwa vitu mbalimbali. Kwa wewe muulizaji unavyoenda kuuliza, unakusaidia kukuchambulia vile vitu na kuletea kukuelezea maana yake. Vile vile unapaswa kunote AI pia inakosea. Sio kila mara itakachokuambia wewe unapaswa kukiamini. Sasa leo nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho kitakusaidia wewe kwa kupata wepesi kwenye kusoma dini yako ya Kiislamu, ili usiwe na sababu yaumul qiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna ma AI wengi. Mimi kwa tafiti zangu kuna AI kama vile Chat GPT. Hii endapo utakuwa una kitu unakikumbuka ulichokiona pahala ukataka upate mrejeo wa kidalili kwamba kinapatikana wapi kidalili, una uwezo wa kwenda katika AI ukaulizia. Usiulize ikupe ushauri, uliza chanzo au dalili. Ushafahamu? Kwa hivyo AI inaweza ikakusaidia wewe kupata mchanganuo wa maswali yako. Kwa mfano unataka ujue maswali fulani fulani fulani, una uwezo wa kuuliza, ila usiamini kile unachokiuliza. Usiamini kile ambacho unajibiwa. Unapaswa kuomba dalili na urejee ukahakiki dalili hizo katika vitabu, utafute kwenye sehemu zingine, waulize walimu, waulize mashehe wakunufaishe zaidi. Lakini una uwezo ukaitumia ikawa ni sehemu mojawapo ya kukupa faida kidini, faida kielimu. Nitakuonyeshia hapa mfano mdogo namna ambavyo unaweza ukaitumia na ikakupa manufaa. Hebu tuangalie hapa inavyo. Okay, kwanza kabisa inabidi uingie katika Play Store yako na sehemu ya kusearch hapa. Sehemu ya kusearch hapa utatafuta kitu kinachoitwa Chat GPT. Utaona inakuja hapa kwenye first search hapa Chat GPT. Utaisearch hiyo. Ukishaisearch itatokea hapa, ni hapa. Hii ndio Chat GPT. Baada ya kutokea utai-download. Mimi tayari nisha download tayari, kwa hiyo sina haja ku download tena. Kwa hiyo ukisha download utai open. Utai open. Mimi of course inadai ku update lakini sio lazima sana. So na update hapa then nasubiri ni open kwa sababu ilikuwa na lazima sana, lakini anyway hebu tui update then ni open iweze kushuhudia. Kwa hiyo utai update then uta open. Uta click open. Ukisha open utajisajili kwa kila kitu na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndipo sehemu ya uwanja wa message ambako unaweza ukauliza maswali. Kwa mfano mimi nauliza labda kuna aya nimeisikia inazungumza kuhusiana na watu watakao angamizwa yaumul qiyama kutokana na kufuata kwao mkumbo kwa watu waliokuwa kiasi. Sasa nikauliza labda nipe aya ambayo inaelezea watu watakao ingizwa motoni siku ya kiyama kwa sababu ya kuwaiga wengine waliokuwa wakifanya maasi. Aya hiyo ipo sura gani na aya gani? Nauliza hapa, subiri majibu. Okay, linakuletea majibu simona kwamba aya unayozungumzia hivyo katika Suratul Ahzab aya ya 67 hadi 68 ambapo watu wa motoni wataungama kuwa waliwafuata viongozi wao na wakubwa wao bila kufikiri. Aya hizi hapa. Na watasema Mola wetu mlezi, hakika tuliwatii wakuu wetu na wakubwa wetu, nao walitupoteza njia. Allah atawaambia amini, okay, watu wataendelea kulaumiana siku ya kiyama. Unaona eh? Kwa hiyo hii inakupa reference za dini na kadhalika, unaweza kutumia. Na pia unaweza ukatumia kuuliza masuala yako mengine ya kijamii ambayo yanakukabili ama kukuzunguka. Of course ina faida kubwa sana. Yaani naweza nikauliza chochote ambacho nakitaka then nikataka nipate approve. Kwa mfano hapa hii ayati Suratul Ahzab aya nambari 67 mpaka 68. Hebu tukaangalia kwenye msahafu kule ya tafsiri. Ipo kweli hii Ahzab 68 67 inazungumza hili kweli?
Tuangalie hapa kweli ipo Ahzab, Surat Ahzab, Surat Ahzab hii hapa. Okay? Tushuke mpaka kwenye aya 68 tuone kweli ipo. Aya 67, 68 ipo kweli? Hii hapa. Umeona eh? Umeona mrejeo? Hapa I mean hii hapa. Huu ndo mrejeo. Unaona hapa watasema Mola wetu mlezi, hakika sisi tuliwatii bwana zetu na wakubwa zetu, nao ndio waliotupoteza njia. Umeona eh? Kwa hiyo unapata everything you need kwenye hii application. Maadamu uwe unajua kufuatilia utaratibu, sio ukafuata kila kitu kile ambacho nakiona hapa ukiamini kiko sahihi moja kwa moja. Hata wenyewe wanakuambia ChatGPT inaweza ikakosea pia. Kwa hivyo hii itumie pia kama ni sehemu ya wewe kusoma dini yako kuweza kupata faida, itakusaidia sana. Wallahi bwana, ina faida kubwa sana. Hebu tumeona tayari namna ambavyo inatoa urahisi wa wewe kuuliza maswali na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tusitumie kidunia tu. Ibilisi anapounda jambo lake, Allah huwa ana faida nalo, ila Allah anapounda jambo lake, Ibilisi huwa hana faida. Bila shaka tumeona namna ambavyo ile application tumezungumza inafanya kazi, na kila mmoja sasa hivi naamini itakuwa ni sehemu ya yeye kupata maswali yake ambayo alikuwa akijiuliza. Huna namna, huna haja tena kushindwa kusoma dini yako. Soma dini yako, soma ujue nyakati. Kitu ambacho napaswa kujua ni kwamba sio kwamba imekamilika ile application, kwa kuna baadhi ya mambo yanahitaji taawil, yani ufafanuzi wa ndani sana. Unaweza ukawa unauliza sasa, kwa mfano jambo unataka upate maana ya jambo, unaweza ukauliza hivi hapa maulama wa zama zetu hizi wanalizungumziaje hili jambo? Kwa hiyo utaweza ukapata faida kama hivyo. Na maswali ziada inshallah kwenye comment nitakuwa nasoma, nipate kuelimisha juu ya hili jambo, na Allah tabaraka wa taala atusimamie katika hili. Ibilisi ameunda jambo lake sawa, lakini jambo analounda Ibilisi Allah huwa ananufaika nalo, lakini jambo analolileta Allah, Ibilisi huwa hana faida nalo ila hasara. Kwa naamini of course, na naomba pia hizi video mshare kwa watu wengine ambao watanufaika pia na elimu hii, ili Allah aweze kutulipa sote malipo yaliyokuwa mema. Binafsi nikaona hili ni share na nyinyi kwa sababu nimeona lina umuhimu mkubwa sana. Watu leo wanashindwa kusoma dini kwa sababu wako busy na maisha, wako busy na harakati. Sasa hii itakuwa ni msaada mzuri kwa yule ambaye anahitaji kurejea kwa Mola wake, anahitaji kunyoka kwa Mola wake. Una maswali yoyote aidha ya kitoto ulihisi ukimuuliza shehe atakuambia hilo swali la kitoto, uliza hapo, liulize hilo. Uliza hilo li AI likupe reference, kumbukumbu. Unapouliza lazima uwe na msaada wa akili yako vizuri. Sio ukiwa unauliza lazima usense hichi kina uhalisia. Yes, okay sawa. Amenipa aya. Aya hii je, ipo kwenye Qur'ani? Amenipa hadithi. Hadithi hii je, ipo kwenye kitabu? Hayo ndiyo mambo muhimu sana ya kuweza kuzingatia. Na ushauri nini huo unazingatia? Yaani kikubwa weka umakini wako binafsi unahitajika. Usifuate kila ambacho unakiona pale. Allah tabaraka wa taala tusimamie. Binafsi sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.